Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwashangaza sana mashabiki wengi kwenye mitandao ya kijamii ni baada tu ya Hamisa Mobeto kujitoa ufahamu na kwenda kumsalimia Zuchu pamoja na Diamond na kumuona mtoto. Ukiangalia ugomvi kati ya Diamond na Hamisa Mobeto ni mkubwa. Hao watu wawili walishawahi kugombana sana kuhusiana na swala zima la mtoto wao, jambo ambalo limewafikirisha sana watu ni kwa nini Hamisa Mobeto ameenda kumsalimia Zuchu. Lakini unaambiwa Hamisa pamoja na Zuchu wao huwa hawana shida, wanawasiliana vizuri, wanacheka vizuri na tena unaambiwa ni marafiki wazuri. Lakini Hamisa na Diamond hawajawahi kucheka vizuri hata dakika moja, kwa sababu Hamisa Mobeto bado ana kile kinyongo cha Diamond kumkataa mtoto wake. Sasa ukiangalia jukumu ambalo Hamisa ameamua kulichukua au uamuzi ambao Hamisa Mobeto ameamua kuufanya kwenda hospitali kumsalimia Zuchu na huku anajua kabisa Diamond yuko pale, ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi na kujiuliza huyu Hamisa Mobeto amepata wapi ujasiri wa kwenda kumsalimia Zuchu hospitali. Na ukiangalia yeye pamoja na mzazi mwenzake Diamond Platnumz hawapo sawa, na ni watu ambao muda mwingi sana wamekuwa wakirushiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tu Diamond mpaka leo hii unaambiwa bado hajamkubali yule mtoto wa Hamisa Mobeto. Lakini kadri ambavyo mtoto wa Hamisa anaendelea kukua ndivyo ambavyo tunaendelea kuona kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Ukiangalia jinsi ambavyo Dylan anatembea, jinsi ambavyo anazungumza, unaweza ukaona kuna viashiria vinavyoonyesha kabisa yule mtoto ni wa Diamond. Lakini Diamond bado ameendelea kuwa mgumu kabisa kwa Hamisa Mobeto na kumuonesha kwamba hawezi kumkubali kabisa yule mtoto. Lakini Hamisa Mobeto ameweka yote hayo pembeni kwa sababu Zuchu ni shoga yake, kwa sababu Zuchu ni rafiki yake, basi ya nini aendelee kuweka vinyongo vya yeye na mzazi mwenzake? Amefika hospitali kwa ajili ya kumsalimia Zuchu siku ya leo, lakini pia amebeba zawadi. Na ukiangalia hilo ua hapo ambalo Hamisa Mobeto amelibeba ni ua ambalo limepambwa na dola. Ameenda kuonyesha jeuri ya pesa. Tunafahamu kabisa dada yetu ameolewa na mwanaume mwenye pesa, Azizi Ki. Azizi ana pesa chafu. Sasa Hamisa ameenda kumuonesha Diamond kwamba ni kweli tuliachana, lakini siishi vibaya, lakini pia Zuchu ni rafiki yangu, nimekuja kumsalimia. Na ameweza kutoa madola kama hayo, ametengenezea ua hapo. Bana, ni jambo la kufurahisha sana. Lakini kwa upande wa Zuchu yeye hana shida. Zuchu baada ya kumuona Hamisa alifurahi sana na kuonesha kwamba ni kwa namna gani Hamisa Mobeto ameweza kuuthamini urafiki wao licha ya kwamba yeye pamoja na mwanaume wake hawaelewani vizuri. Lakini Diamond naye ilibidi tu ajichekeshe jamani. Mtu amekuja kuwasalimia kwa wema, kwa nini uanze kununa? Kwa nini uanze kukasirika? Ndio kama hivyo tayari ameshakuja, utamfukuza? Hauwezi kumfukuza. Lakini kila mtu ameshangaa na kujiuliza imekuwaje Hamisa Mobeto anaenda hospitali kumsalimia Zuchu na huku kabisa anajua Diamond hayupo naye sawa. Wewe kama shabiki tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, ku like na turn on notification bell.